إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, ambaye kwamba miongoni mwa neema zake aliyotuneemesha siku ya leo ni kuniafikia mimi na wewe kuishuhudia Ijumaa, siku tukufu ya wiki, ndani ya masiku 10 matukufu, ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Nazo rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimfikie bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni tarehe 5 ahbabi, barabara zote za anga dunia nzima zinaelekea haram Makka. Maelfu na malaki na mamilioni ya mahujaji wanakusanyana kwa ibada maalum, ibada ambayo kwamba inatendeka tangia tarehe 8 hadi tarehe 13 ya Dhulhijja. Na ibada hii ni ibada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema ndani ya Qur'an, walillahi ala nnasi hijjul baiti liman istataa ilayhi sabila. Na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni jukumu la watu kwenda kuihiji nyumba kwa mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Na maneno haya yakadedevuliwa kwa kina cha hadithi na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul buniya al-islamu ala khamsin shahadatin an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa sawmi Ramadan wa hajji albayti man istata'a ilayhi sabila. Muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasikiwa na kijana cha Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, asema nimemsikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema umejengwa Uislamu kwa mambo tano.
Kwanza ni shahada mbili, ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mtume wake, kuisimamisha swala, kutoa zaka, kuifunga Ramadhan na kwenda kuhiji Makka, kwenda kuihiji nyumba kwa mwenye uwezo wa kuiendea njia hiyo. Kwa hiyo wiki jana tangia na wiki hii vile vile, na wengine bado wanakwenda kwa siku ya leo, wote hawa wanakwenda kutekeleza ibada maalum, ibada hii ya haji. Nawe ndugu yangu na mimi, Mwenyezi Mungu Subhana namuomba atujalie twenye ni wenye kwenda kutekeleza ibada hii maalum, nasi atuwezeshe twende tena na tena kwenda kuifanya ibada hii maalum. Kwa hiyo nikutoe wewe kama hujaji Afrika Mashariki wanakwenda kuhiji Makka kwa aina ya haji iitwayo tamatu, at-tamatu, kwa sababu arkanul haji thalatha, nguzo za hija ama sampuli za hija ni tatu. Anwaul hajj thalatha, sampuli za hija ni tatu. Tuna aina ya hija iitwayo Qiran. Qiran ni aina ya haji ambayo kwamba unafanya umra na unafanya haji zote kwa mkupuo, kwa wakati mmoja. Alafu aina ya pili inaitwa ifrad. Ifrad ni aina ya haji ambayo kwamba unafanya ibada ya haji peke yake bila umra. Umra ni haji ndogo ama ni haji pungua. Alafu tuko na tamatu. Tamatu ni aina ya haji ambayo kwamba unafanya umra kwanza, alafu unafanya haji pili. Na hii ndio sisi wana wa Afrika Mashariki ndio tunafanya ibada hii ya haji ya tamatu. Hii ahbabi, ukiwa Kenya unavalia nguo zako za ihram, ukiwa Jomo Kenyatta International Airport unavalia pale, munatoka sana sana ni aina ya ndege ya KQ, Kenya Airways, inawapeleka mpaka Jeddah. Dakika chache za kutua kwenye airport ya Jeddah, munatia nia ya kwenda kufanya umra. Manake hii ndiyo miqat, ndiyo stesheni ambayo kwamba sisi wana wa Afrika Mashariki tunatilia nia yetu. Baada ya kutia nia hapo, utafika airport pale, watakutoa airport pale na basi. Baada ya check up zao wanazofanya, tayari wanakupeleka haram. Kutoka pale Jidda mpaka haram ni masaa 4 kimakisio. Unakutoa pale unakupeleka haram. Ukifika haram unakwenda tayari unafanya unatufu kwa nia ya unafanya umra. Unapofanya tawaf mzunguko mara 7 Al-Kaaba, unateremka unafanya sa'i ya Safa na Marwa. Baada ya hapo unaruhusiwa kupunguza kidogo. Unaweza kata kidogo ukapunguza kidogo, tayari umetekeleza ibada yako ya umra. Wewe Mkenya Muislamu unasubiri kutekeleza ibada yako ya haji. Unarudi hotelini, unabadilisha nguo, unavaa nguo za kawaida, Kama umeingia leo Ijumaa tarehe 5, basi utakuwa unafanya ibada zako za swala haram pale. Tarehe 8 huita yaumu tarwiya. Ikifika tarehe hii majira ya alasiri, basi munakwenda Masjid Aisha, ni takriban kilomita 1.5 hivi kutoka haram. Munakwenda kule ndio mikati yetu sisi wana Afrika Mashariki, tunakwenda kutilia nia ibada ya haji kule. Sasa mkitoka kule munafanya tawaful qudum, munakwenda munatufu Alkaaba. Mkitufu Alkaaba munaingia Swafa na Marwa, munasai. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema ndani ya Qur'an, inna swafa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima waman tatawwa khaira fa inna Allaha shakirun alim. Hakika ya Swafa na Marwa ni miongoni mwa sheria za Allah. Mwenye kuhiji ama kufanya umra hana budi ni mpaka afanye sa'i, mzunguko wa Swafa na Marwa. Baada ya hapo munapanda mabasi, munakwenda Mina, munalala Mina. Mkiwa Mina, ibada za swala zinafupishwa, ila swala ya magharibi peke yake. Hiyo ni tarehe 8. Tarehe 9 munapoamkia munakwenda Arafa, munasimama kisimamo cha Arafa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alhajju Arafa, hija ni Arafa, bila Arafa si hija. Kwa tafsiri nyingine hapo anadhukuriwa Allah subhanahu. Swala ya adhuhuri na ya alasiri inafanya takswir fupi fupi, rakaa mbili mbili. Yakifika masaa ya alasiri saa 9 kwenda mbele, watu wanafanya kisimamo sasa cha Arafa, baada ya kukaa kwenye matenti kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri. Huko dua mbalimbali zinaletwa, kwa sababu kisimamo cha Arafa kina kumbukumbu yake kitarehe ya Kiislamu. Kisimamo hicho ndipo literemka aya ya kukamilisha Uislamu kuwa ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa fi qiyami Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu anamwambia al-yawm akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii leo nimekamilisha kwenu nyie dini yenu na nimetimiza juu yenu nyie neema yangu na nimeridhia kuwa Uislamu ndiyo dini yenu. Na siku ya Arafa ni siku tukufu ahbabi. Kama wewe haufanyi ibada ya haji, ni kina sisi mwaka huu hatujafikiwa, basi kama hukuweza kufunga masiku yote haya 9, japo huitwa masiku 10 haya, japo ni 9 kiuhalisia, basi usikose kufunga siku ya Arafa. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliulizwa an siyami yaumi Arafa, akasema yukaffiru sanatul madhiya wal baqiya, anaifunga siku ya Arafa anasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujao. Siku moja unafunga unasamehewa madhambi ya miaka miwili.
Yaliyopita na yanayokuja. Ni siku adhimu sana. Kama wewe una madhambi hapa, usifunge siku hiyo. Subutu. Man alladhi ma saa qat wa man alladhi lahu husnu faqat. Shairi mmoja kauliza, nani ambaye kwamba hajawahi fanya kosa wala udoa moja hapa? Na ni nani ambaye kwamba ana mema matupu? Hakuna. Mie dhambi, madhambi nayo, wewe madhambi unayo. Sasa siku ya Arafa ni siku adhimu hii, tufungeni ahbabi alkiram, tunapata jaza ya kusamehewa madhambi ya miaka 2. Unaingia usiku, watu wanakwenda Muzdalifa, wanakwenda mahujaji, wanakwenda Muzdalifa. Mahujaji kwenda Muzdalifa, wanalala hapo. Wanapoamka siku ya 10 ya Dhulhijja, wanakwenda kufanya ibada ya jamarat. Unarusha mawe ya kumlani na kumvunda vunda sheitani. Kutoka Muzdalifa mpaka Jamarat ni kama mwendo kidogo, na watu wanatembea kwa mguu, hawatumii basi. Unaweza rusha mawe hiyo hiyo siku moja, hiyo siku moja ukarudi haram, ukafanya tawaful ifadha. Ni aina ya tawafu ambayo kwamba inafanywa baada ya Muislamu kusimama Arafa. Ama unaweza rusha mawe siku ya 10, siku ya 11, siku ya 12, unaweza rusha mawe kwa masiku hayo, umeruhusiwa, una hiari. Muislamu baada ya kurusha mawe anarudi Mina, anachinja, ananyoa. Ni siku ya Idi hiyo. Siku ya Idi hii ahbabi, ana hiari kama nilivyosema, anaweza kurudi wapi? Haram Makka, akaenda akafanya tawaful ifadha. Baada ya hapo Muislamu huyu tayari ashamaliza ibada yake ya haji. Wako watu wanakwenda Madina kufanya ziara, wapo wengine walitangulia ziara ya Madina alafu wakafata kuja kufanya ibada. Kwa kuwa hii ni fursa ambayo kwamba haiji kwa kuhonga ama kuhongana, hapana. Ili Muislamu afanye ibada ya haji, basi ni lazima awe kaitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huu ni mwito, ni mwito huu. Yuko bwana mmoja wa Kisuudi, Suudi asili, mwaka wa 2016 alikuja Kenya, kapenda binti wa Kimombasa tupate kumuozesha. Huyu bwana alituambia neno la ajabu sana, tulimsikitikia na tukamwombea na dua. Anasema yeye nyumba yake akiwa juu kule anaona Alkaaba ile, lakini na mvi wake na pesa zake hajawahi kwenda kuhiji walau mara moja. Hiki ni kipimo kina kuonesha wewe ya kwamba kwenda haram na kufanya ibada ya haji ni mpaka Mwenyezi Mungu Subhana awe amekuchagua. Ndio wale huitwa dhuyufu Rahman, wageni wa Allah Subhana. Kwa hiyo hii ni fursatun dhahabia, ukiipata ni vizuri uunganishe na kufanya ziarat katika maeneo yenye kumbukumbu za kitarehe za Kiislamu, ili upate kujenga na kujijenga imani. Mimi nawaambia ahbabi, kuswali haram pale sio kama kuswali msikiti Ansar. Msikiti Ansari mzuri, lakini swala yake thawabu yake ni moja. Anaiswali haram pale Thawabu yake kwa ile jamaa moja 100,000. Wanifahamu vizuri eh? Na pale pana utamu pale, ukijiangalia na macho yako ya moyo pana utamu swala zake, unatamani msikiti usiuondoke ule. Una raha, una raha babi, una raha, una raha. Kwa ikiwa mnajiandaa kwenda Madina ama mulikuja kabla siku ya yaumu tarwiya, na ndivyo inavyopaswa mahujaji kufanya, basi anza kuzuru ukiwa Makka pale, tembelea tembelea katika maeneo ya kitarehe. Wako watu wanaotembeza watu, baadhi ni maustadhi, wengine ni wataalamu wa kimaeneo katika mji wa Haram, wanakutembeza. Nenda Taif, kaone mji wa Taif, mji ambao kwamba kijiji ama ni mji ambao kwamba mdogo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipurwa mawe. Salman al-Farisi akawa anamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam na mawe ya Saudia, mawe ya Makka, si mawe ya Kenya. Jiwe la Kenya ikiwa una nguvu, una tonzi, kifua mithili ya margedi, unaweza lipiga ngumi na ukalipatia ufa. Lakini jiwe la Makka, mtu wangu, ukiligonga linatoa cheche ya moto. Hayo ndio mawe yaliyopigwa nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wakateremka malaika Jibril na malaika wa adhab, akamuuliza tuwafanye nini hao? Akamwambia wasameheni, fa innahum la ya'lamun, hawajui wanachofanya. Huenda katika migongo yao wakatoa kizazi kilichochema. Taif hiyo. Kwenye mkabala na Makka haram pana msikiti mdogo uitwayo Masjidu Shajara. Kulingana na ilmu tarikhi, walijenga msikiti hapo baada ya makufari wa Kikureish kwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia tuonyeshe miujiza, kama wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu tukuamini. Mtume kuangalia mbele akaona mti, Allah akampatia ilham ama akampatia ufunuo, akauita ule mti, ya shajara taala ilai, ewe mti njoo kwangu. Ule mti ukang'oa mizizi ukatembea mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akauliza, atashhadina annani rasulullah, wewe washuhudia kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtu kajibu, ashhadu annaka rasulullah. Hapo akajenga msikiti. Pambizoni mwake pana Masjidul Jinn, ni msikiti ambao kama ulijengwa hapo ndipo majini walimsikia mtume akisoma Qur'an. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfirullaha li wa lakum muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله أن يكون رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، mita takriban 200 kutoka haram pana maziara, na ndani ya maziara hayo pana kaburi la mwanamke wa kwanza kuingia katika Uislamu, naye ni Nana Khadija binti Khuwailid, mke wa kwanza wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni fursa ya kwenda kuzuru na kuliona. Vile vile kwa Kwa mzunguko wa takriban kilomita 1 hivi na nusu hadi 2 na 2 hivi nukta 2, pana pango la Hira, Haru Hira. Haru Hira lipo juu ya Jabalun Nur. Tulipokuwa sisi tuko haram, tulikwenda Wakenya watano, watatu wazee, wawili vijana. Tukashauriana pale, wazee wakasema hapana, si bana, hatwendi, manake kitambo upande ni kama kilomita 1.7 ndio upande, nao wameweka ngazi ndio upande kule juu. Mwendo wa kupanda ni takriban masaa 2 hivi. Na kweli wazee kweli walipatia, waliposema kwao hawapandi, hao walipatia kweli. Sisi wana tukafanya ukaidi, tukapanda, tukapoteana kwanza njiani, jambo la kwanza. Alafu kufika juu hivyo kuangalia kanzu, kanzu kama imetiwa kwenye beseni la maji ikasokiwa hivi. Jua lilikuwa 42 degrees Celsius. Wasikia vibaya, wasikia kufa, upana, lakini wasikia vibaya, wasikia taharuki kufa. Nikajigemeza pahala kama dakika 45 hivi napumua kwanza. Waafrika ndugu yangu wagonjwa, pole kusema hivyo. Manake Muhindi ana miaka 70 anapanda mwenyewe pole pole. Muone akema sana. Lakini kina sisi nyanga nyanga. Vyakula hivi na hatuna miko. In Allah akatuafikia tukaenda tukaona pango ambalo kwamba ndio wahi wa kwanza akaupokea Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril akambana mbavu baada ya kumwambia ikra ya Muhammad, naye akajibu ma ana biqari, ikabanwa mbavu zikaachiwa, akasoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. Ndipo hapo akatoka akaenda kwa mkewe Khadija, anambia zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni. Sauti akasikia ya ayyuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Unajionea pango la Hira live inakujenga. Unatasawar ikiwa mtume alikuwa akipanda hapa kila mara. Mimi ninapanda siku moja nimeugua siku 4 naumwa na mwili. Na alikuwa akipanda kila mara. Kweli elimu si kitu mtoto. Elimu inataka mtu thabati ya nafsi na sacrifice, si jambo dogo. Ukitembezwa Makka utakwenda kuona Haru Thaur. Pia vile vile pango la Thaur liko juu ya jabali vile vile. Ndio pango ambalo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijificha na sahibu yake Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu warda. Waliona hivi live kabisa. Madarasa umesoma huku ibtidai, unakwenda kule unaliona live kabisa. Pale walijificha pale. Abubakar akaona shimo akaweka mguu wake kwenye hilo shimo, shimo akaumwa na nyoka, katiwa sumu ya mguu. Rafiki yake kalala kwenye mapaja Mtume, kwa hiyo akakaza ili asimwamshe rafiki yake, anapata usingizi sallallahu alayhi wasallam. Lakini kujizuia, jasho linamtoka, ile fiva ya sumu inamtoka, akaanza kuangusha majasho. Mtume ndo akapata kuamka. Kulikoni? Sema nimeumwa. Sasa mbona hujasema? Sema mimi nasemaje ila hali umelala kwenye mapaja yangu unajipumzisha. Khairu khalqillah Muhammadan Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu. Mtume akamrushia rushia mate kwenye ule mguu, akamwambia dua, sumu ikapotea. Pango la Thaur pale ambapo kwamba walikuja wale makafiri wa Kikureish, Allah akaweka buibui pale, tando na buibui pale, akamweka pale.
Wakasema hapa hapana mtu, sababu tayari madkhali yake ana tandu, hapajaingia watu hapa. Allah subhanahu. Haya ni baadhi ya maeneo muhimu. Ukiwa Makka fanya bidii uyatembelee. Lakini pia vile vile kuna kwenda Madina. Kutoka Makka mpaka Madina ni kama Nairobi mpaka Mombasa. Uzuri wa kule hakuna magari mingi, kwa hiyo 5 to 6 hours inakutosha wewe kuingia Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mji mzuri Madina, mji wenye sharaf, mji wenye watu waungwana Madina. Na mpaka sasa bado watu ni waungwana vile vile Madina. Takrima Makka ilikuwepo, lakini haikuwa sana, lakini Madina takrima ilikuwa nyingi sana. Yani pana semi trailer special hilo linaegesha kando ya msikiti wa Mtume, si asubuhi, si mchana, si jioni. Hapa unakula, unaenda kwenda hotelini unakula, kisha waitwa ya haja, ya haja, taal, uchukue chakula, pamparuza hiyo unaiacha, cho upige mti, cho upige, cho upige. Unaswali unakula, unaswali adhuhuri unakula, unaswali magharibi unakula. Msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu ndani ya msikiti wa Mtume kuna sehemu baina ya qibla na mimbar. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hapa ni raudhatun min riyadhil janna, yani ukiwa pale ni mojawapo ya mabustani ya peponi. Sio kibla kikubwa, la, pana kibla kidogo. Manake msikiti wa Mtume ulikuwa mdogo kabla ya extension. Hapo watu wanapigania kuswali rakaa mbili hapo. Ukienda wakati wa mchana nafasi upati, hasa kipindi cha sasa cha haji upati wakati wa mchana hiyo nafasi, angaa ukae usome Qur'ani kidogo ama swali rakaa mbili kidogo, upati. Pana raha hapo, ukiswali unasikia raha. Hiyo sehemu tamu sana. Tulipata sisi usiku saa 7. Jaribu siku ya kwanza wapi, jaribu siku ya pili wapi, siku ya tatu hii vipi bana, hii bana tuende usiku hii. Basi tukalala mapema usiku, tukamchana 7 za usiku. Tukaenda tukapanga laini bado, lakini tukafika hapo bustani la pepo, unasikia raha, amani, hakuna stress yoyote kabisa, unasikia raha, utamu, hiyo sehemu peponi, kasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu unamzuru Mtume sasa pale, kaburi la Mtume liko pale, la Abubakar liko pale, unawazuru pale, unawazuru. Nje ya msikiti wa Mtume pana maziara ya Baqi. Maswahaba wengi wamezikwa hapo, akiwemo Uthman ibn Maghun, kaburi lake liko hapo vile vile. Kwa hiyo ni fursa kwako ya kwenda kufanya ziara pia vile vile. Alafu pana vitu ama zana za nyumba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimewekwa ndani ya msikiti wa Madina, utaziona. Kuna baadhi ya vitabu vya miaka hiyo 1400 iliyopita, kumbukumbu zimewekwa pale, unaziona zile. Usitosheke, nenda Uhud, nenda kwenye uwanja wa Uhud, uwanja ambao kwamba Waislamu walipigana vita na wakashindwa. Utaona kaburi la Hamza ami yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ashabi wengineo pale. Alafu utaona jabali la Uhud. Sasa jabali la Uhud, pandikize la jabali, jabali ambalo kwamba katika ilmu tarikh ilimuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, unaweza kuniruhusu mimi nikabadilika dhahabu ukanitumia? Mtume akamwambia hapana, sina haja. Jabali lile kubwa lingebadilika dhahabu, mimi na wewe si jamani, umaskini bye bye. Dangote, Bill, sijui bana ni Bill Gates kehela angetufika kama mtoto angekuwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hapana, sina haja. Jabali la Uhud, pandikize la jabali. Bado sitosheke, tembelea msikiti Quba.
Awwalu masjidin usisa ala taqwa, tembelea hapo msikiti huo, aswalie rakaa mbili ndani ya msikiti huo ni sawa na kufanya jaza yake, ni sawa na aliyefanya umra. Huo msikiti huo Mtume aliambiwa aswali hapo, kwani wanafiki wa Kimadina walijenga msikiti pambizoni mwa msikiti Quba, Masjidu Dharara waliujenga. Akawa wanamvuta Mtume enda akaswali kwa msikiti wa kinafiki, awache kwa msikiti huu wa Quba. Na misikiti ya kinafiki siku hizi ni mingi ajabu. Unakuta msikiti una mayai mbele, msikiti una irizi mbele. Jamani, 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 twaishi vipi Waislamu? Twafika wapi jamani? Misikiti sijui bana chairman, sijui bana treasurer, vituko vituko bana, hawaelewani, vita kila mara, tende kaeka huyu kaficha yule. Yani misikiti vurugu mechi, misikiti balaa balaa. Siku hizi balaa tupu. Kwa hiyo haikuanza leo, pia ilikuwepo wakati huo misikiti ya kinafiki ilikuwepo. Kwa Mtume akaambia huo msikiti usiswali, swali msikiti Quba, la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Msikiti Quba, swali hapo. Ahbabi, muda hauturuhusu, lakini usikose kwenda kwenye kiwanda cha tende. Kiwanda cha tende utaona aina 17 za tende, aina 17. Kuna tende redi tupu ndefu kuanzia hapa mpaka hapa, tende hiyo. Kuna tende green tupu kuanzia hapa mpaka hapa, tende aina 17. Mimi nilikula aina zote, chukua moja hapa, moja hapa. We yake bana, kwenda Madina kwa nafikiri ni mchezo, piga zote zile. Mwenye kiwanda akasema mimi bana, huyu shekhe nimemruhusu peke yake aonje zote. Kwa sababu alhamdulillah, neema hii. Tende zote nikaonja mpaka ya ajwa. Tende ya ajwa ndio tende iliyoko peponi, hiyo pia nao vile vile. Lakini jumla yote maji ya Zamzam usisahau. Beba angaa uje upeane zawadi kwa baadhi ya watu na majirani huko. Ahbabi, ni mingi ya kuzungumza, lakini Muislam hapaswi kutoka msikiti ama haram ama Maka kabla hajafanya tawafu alwida. Hii unatufu kuaga, kuiaga Alkaaba na kuiaga haram. Ukifanya hii ukienda Madina, wewe sasa unaunganisha, unarudi kwenu. Tulilia kama watoto wadogo, twatoka Madina, mji wa amani, barabara inaoshwa kwa sabuni, unakula chini ya pavement, unakula chini ya flyover saa 4 usiku, gari zinapita kwa juu, hakuna kabakaba, hakuna katafunua piga ua, hakuna. Tarudi zetu Kenya, kifikiria Mombasa chini ya bridge kula saa 2 usiku, saa 1 hauwezi pale, utakabwa. Akawa tunalia sasa. We, walilia wengi kwenye gari, hata bana nikawahurumia, walilia wengi. Hakuna stress, mambo yako yote ya nyumbani unasahau kule, sijui renti ya mwenye nyumba, sijui deni la nani, sijui bana mke wako anakusumbua, unasahau yote kule. Mwenyezi Mungu atuafikie twende na atuafikie tena na tena. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.